Mkesha, mkesha, mkesha! Usihangaike kutafuta kivuko kuelekea mwaka 2024. Mwaka huu kipo Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo. Kuhani Musa Richard Mwacha wa ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni anakukaribisha katika mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka salama 2023 kuingia mwaka 2024 kwa kishindo. Mkesha wa kufunga matatizo yote sugu yaliyokusumbua mwaka 2023 na kufungulia yote mema ambayo unatamani ambatane na wewe mwaka 2024. Katika mkesha huu maalum, dini zote mnakaribishwa, madhehebu yote, watu wa itikadi mbalimbali mnakaribishwa, watu wa makabila yote mnakaribishwa. Hata wewe usiye na dini wala dhehebu, Yesu Kristo hana upendeleo, unakaribishwa katika mkesha huu mkubwa maalum wa kuvuka mwaka. Kuhani Musa Richard Mwacha atakugusa kwa mkono wake mwenyewe na kukuombea. Pia andika maombi yako 12 ambayo unatamani Yesu akutendee na kuhani atayaombea mwenyewe, nawe utauona utukufu wa Yesu Kristo. Namna ya kufika: panda magari yanayoenda Mbezi ama yanayotoka Mbezi, shukia kituo cha Kimara Temboni, sogea kwenye hiyo roundabout, nyenyua macho mbele, utaliona kanisa kubwa lenye ghorofa 3. Hapo utakuwa umefika. Kwa mawasiliano piga 0685 26 42 52 na 0784 98 01 27. Tafadhali na kusihi usivukie gizani, njoo nuruni, ngome ya Yesu Kristo, kwa mpako wa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Mwisho wa kuteswa kwako we mama, mwisho, mwisho, mwisho.
Kwa kifupi, tuna somo lina kichwa kinachosema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 na mstari wake wa 2, naomba tusome,
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari.
ikifuatiwa na Mathayo 4:17.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tusome kitabu kinachofuata.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ehe. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Hiyo amina unayosema ungetafuta mahali pengine, hapa ni kama haitoshi.
Ina.
Ya hapa ni kubwa na ina vigelegele, hebu itika kubwa kabisa.
Amina.
Turudi tena Mathayo 3 na mstari wake wa 2.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari wa 2, ninasoma kwa jina la Yesu. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina. Yes.
Mwezi huu wa 12,
Amen.
nambari 12 ni namba ya uteuzi,
Amina.
ya kwamba walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa au kuteuliwa ni wachache.
Amina.
Yesu alichagua mitume 12 miongoni mwa mitume wanafunzi 70 waliojulikana kama thenashara.
Amina. Amen.
Na hawa mitume 12, namba 12 iliwakilisha kabila 12 za wana wa Israeli, ambaye ni taifa teule, ambaye Mungu alimbariki Ibrahimu Kutoka kwa Ibrahimu kwenda kwa Isaka, Isaka Yakobo, ambaye baadaye Mungu alipomtokea alimgeuza kuwa taifa.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Leo ni taifa lenye mipaka halali ya umiliki.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lakini chanzo chake ni Ibrahimu, Isaka na kuja kwa Yakobo ambaye baadaye aligeuzwa kuwa Israeli.
Yes. Amina.
Ndiye aliyezaa makabila 12 hawa ambao ni nchi sasa hivi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ukisoma hutaiona nchi ya Ibrahimu.
Amen.
Ukisoma hutaiona nchi ya Isaka.
Amina.
Lakini utaona Mungu anakuja kulipua ule uzazi kwa kupitia Yakobo kwa kuzaa makabila 12.
Yes. Amina. Amen.
Kwa sababu Ibrahimu anameza kuwa baba wa mataifa.
Amina.
Lakini mtoto wake Isaka anageuka kuwa sadaka ya kuwafikia mataifa.
Amen. Amina.
Na Yakobo ndiye anayegeuka kuwa taifa lenye mipaka halali ya umiliki, ambaye ni nchi kamili sasa inaitwa Israeli katika ramani ya dunia.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuona Mungu wa Ibrahimu anavyoanza na mtu mmoja na kwenda kulipua na kuacha historia ambayo mpaka sasa ndiyo imekuja kuzaa kanisa la Agano Jipya ambao ni mitume 12.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina hiyo tafuta mahali pengine pa kuipeleka.
Amen.
Baada ya Kristo kufia mitume 12 na wenyewe walizaliana, na kutoka katika uzazi huo ndiko ambako na kuhani Musa alikotokea.
Amen. Amina. Oho. Yes.
Mtu yoyote anayejiita mtume, anayejiita mchungaji, nabii, mwalimu, mwinjilisti,
Amen. Amina. Hey. Yes.
anayejiita nabii, hizi huduma zote tano zinazaliwa kwenye taifa la Israeli, ambapo ndizo Yesu alizokuja kuzileta.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ingawa we ni kabila lingine, taifa lingine, lakini kipawa hiki kimezaliwa kwako kutokea kwa mitume wale 12 ambao Yesu aliwarithisha huduma hii.
Hey. Amina. Amen.
Kwa hiyo hauna namna unajinasua pale, hauna namna unajitoa pale.
Hey. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Wewe ni uzao wa Ibrahimu kwa imani,
Yes. Amina. Yes.
kwa njia ya imani, na baraka za Ibrahimu utazipata pia kwa njia ya imani, na hatima pia ambayo ni ya Ibrahimu itakuwa ni hatima ya baraka.
Amen. Amina. Hey. Amen. Amina.
Hiyo amina ni chache sana.
Amen.
Kufatana na mwezi huu wa 12 sasa, ambayo ni kipindi maalum au ni majira yanayoambatana na matukio ya kuzaliwa kwa Kristo.
Amen. Yes. Amina.
Kuzaliwa kwa Kristo ni kuzaliwa kwa ufalme,
Amina.
ufalme wa Mungu duniani. Sema amina ya raha.
Amina.
Na kuzaliwa kwa ufalme huu wa Mungu duniani, mwandishi anatuambia ili tuweze kuupata ufalme huu tunatakiwa kuzaliwa kwa njia ya toba.
Amen. Yes. Hey. Amina.
Tubuni, kwa maana ufalme huo umefanya nini?
Amen.
Umekaribia kuzaliwa.
Amina.
Mwezi wa 12.
Amen.
Kimsingi katika kile kitabu cha Luka sura ile ya pili, amini sura ya kwanza na mstari wa 26, naomba tusome.
Yes. Yes.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 26.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mwezi wa sita, ni malaika Gabrieli anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda mpaka kwenye mji wa Galilaya,
jina lake Nazareti,
na ndani ya mji huo jina lake ni Nazareti.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu
Nako katika mji huo kulikuwa na mwanamwali bikira Aliyeposwa na mtu au aliyechumbiwa na mtu.
Jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
Na aliyemchumbia aliitwa Yusufu na ukoo wake ni ukoo wa Daudi.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naye bikira huyo alikuwa na jina anaitwa Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Na akaingia nyumbani kwake na kusema, salamu, wewe uliyepewa neema, Bwana Mungu yu pamoja nawe.
salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 29.
Ehe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Kwa sababu ya maneno yake akajikuta anafadhaika sana, naye akawa na mawazo ya moyoni,
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
hii salamu niliyoisikia yenye maneno makubwa namna hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia,
Naye malaika bila kusita akamwambia, Mariamu, usiogope,
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, wewe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamwita Yesu.
naye jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Naye hatakuwa mtu wa kawaida, atakuwa mkuu sana,
ataitwa mwana wa aliye juu
ataitwa mwana wa aliye juu.
juu. Amen.
Ufalme huu ambao unaozaliwa, Mungu anakusudia uzaliwe kwa bikira mwana mwali mwenye jina linaitwa Mariamu.
Amen. Yes. Amen.
Tafsiri ya jina lake, mtumishi wa Mungu.
Yes. Amina.
Ndiyo maana ya Mariamu.
Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Naye anaitwa bikira.
Hey!
Tafsiri ya neno bikira likimaanisha utakatifu, watu waliotubu, watu waliojitenga na kujiepusha na dhambi.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Ufalme unazaliwa ndani yao.
Yes, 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 yes.
Paulo anasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme
Hey! Hapana. Zote.
Kwa hiyo lazima tuwe ndani ya ufalme ili tuwe na vigezo vya kupambana na falme zingine.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Tubuni,
Hey! Yes. Yes.
kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Karibia.
Tarehe 25 mwezi wa 12, ufalme uko karibu.
Amen. Mbili. Unakuja, unakuja, unakuja. Tupo siku ya 19 leo. Haleluya.
Ufalme uko karibu.
Uje.
Mwandishi anatuambia ili na sisi ufalme huu uweze kuzaliwa, lazima tuwe mabikira.
Hey. Ehe. Amina.
Mabikira ni watu waliojitakasa, ni watu wenye kuepukana na uovu, ni watu waliotengwa kwa ajili ya tukio la ufalme kuzaliwa ndani ya maukoo zetu.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Hey.
Ukitazama kwa karibu utagundua ya kwamba tumepoteza sifa ya ufalme.
Ehe. Ndio. Ni kweli kabisa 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 kabisa.
Tuko kama watumwa wote, tumekuwa watumwa wa maisha, tumekuwa watu wa mwisho,
Ndio. Hey. Yes. Yes.
tumepoteza sifa ya ufalme.
Amina.
Ufalme ni utawala, ufalme ni uongozi, ufalme ni uongozi wa Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kama anavyoongoza mbinguni, anataka kuja kuongoza na dunia,
Hey. Hallelujah.
na ufalme huo unazaliwa.
Amen. Amina.
Madhabahu ya Yesu, Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu, kwa mpako wa mafuta Kuhani Musa Richard Mwacha inakukaribisha katika ibada maalum ya mkesha mkubwa wa Krismas, yaani Kusanyiko la wapakwa mafuta ni mkesha mkubwa wa kuzaliwa upya. Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Mkesha huu maalum utaanza saa 12 kamili jioni. Usisite kufika. Ni Jumapili hii tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kristomasi hii ina muujiza wako. Kristomasi hii imebeba yote unayoyahitaji mwaka huu. Kristomasi hii inakuhusu. Funga safari popote ulipo duniani, usipitwe na mkesha huu maalum. Panda magari yanayoenda Mbezi ama yanayotoka Mbezi, shuka Kimara Temboni kwa Kuhani Musa, sogea kwenye hiyo roundabout, nyanyua macho mbele, utaliona kanisa kubwa lenye ghorofa 3 na ujenzi unaendelea. Utakuwa umefika. Kwa mawasiliano piga 0685 26 42 52 na 0784 98 01 27. Umeitafuta ngazi kwa muda mrefu ya kupanda viwango vingine, usihangaike tena. Ipo Ngomeni Jumapili hii.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Isa Yusufu Mahanyu
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda moja tu. Nilimleta mwanangu hapa
Ulimleta mwanao hapa kanisani.
Hapa kanisani.
Mwanao alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa alienda bafuni kwenda kuoga, kurudi akatapika nyongo, nyongo ndio nitolee, miezi 4 haongei.
Kwamba alikuwa tu bafuni, baada ya kutoka bafuni
Alikuwa bafuni. Baada ya kutoka bafuni tapika nyongo kama kiashiria ya nyongo.
akawa akatapika, na kuanzia hapo akawa amekata kauli.
Akakata kauli, nikampeleka hospitali ya wilaya ya Kibaha. Nilipompeleka pale ikabidi wakaniambia kwamba vipimo vyote, akapima UTI, malaria hamna. Maana pale hawalazi mgonjwa, haongei kabisa.
Lakini haongei kabisa. Baada ya hapo
Baada ya hapo akapima vipimo vyote hamna, akaniambia kwamba hapa itakuwa saa 12 tutampeleka hospitali Tumbi.
sawa.
Kwa hiyo hapa nenda pande nyingine ya pili. Nikampeleka kuna shehe mmoja.
Kwamba sasa mzee, naomba usitaje kama ni dini ya mtu wala kanisa la mtu, kwamba sasa ukazunguka na vikashindikana, mtoto haongei, amekata kauli.
Sawa. Zunguka vikashindikana, haongei, amekata kauli.
Baada ya kufika sasa hapa madhabahuni,
Baada ya kufika hapa madhabahuni, miezi 4 ndio anakata nani, anaanza
kwamba alikata kauli kwa miezi 4, amekuwa kama bubu kabisa, lakini baada ya kufika ngomeni
miezi 4 kama bubu kabisa. Hata baada ya kufika Ngomeni, siku hiyo ni siku ambayo ya kukanyaga mto wa moto.
kuvuka kwenye mto wa moto,
Nimekuja na gari ndogo kufika hapo na kaka yake, tunaondoka kwenda kwenye gari, akamwambia ishara kwa kaka yake yeye aondoke. Yeye ikabidi anachechemea nikiwa
Baada ya kuvuka sasa mto wa moto,
baada anachechemea mpaka hadi kwenye gari.
ndio
Kwenye gari tukaingia.
sawa. Sasa tufupishe kwamba baada ya yote na maombi, nini Yesu amemtendea?
Yaani amemtendea, amepata unafuu.
Anaongea sasa, amefunguliwa na anaongea.
Anaongea sasa. Amefunguliwa. Anaongea.
Nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha, piga tena amina nyingine nzito.
Naitwa Elizabeth Kimei,
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda tatu.
Twende ya kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nina mtoto wangu ambaye ni daktari, anafanya kazi Morogoro, akapandishwa cheo.
Ehe. Ndio.
Baada ya kupandishwa cheo, ikawa hawezi tena kufanya kazi, moyo unamuuma tu. Akapewa dawa kila aina ikashindikana.
Ndio.
Nikaja hapa, nikaja kuwaona makuhani, wakaniandikia vifaa, nikampelekea.
Ndio.
Yule mtoto ni mzima, namshukuru, amepona.
Amepona daktari. Ongeza tena makofi makubwa wapendwa. Shuhuda ya pili
Shuhuda ya pili, nina mtoto wangu alipata ajali akawekwa chuma. Zile chuma zikawa zinamsumbua.
ilikuwa ni ajali ya nini?
Alikuwa ni ajali ya pikipiki, akagongwa na gari.
Ndio.
Zile chuma zikawa zinamsumbua, tukahangaika ikashindikana.
Mlihangaika kwa muda gani?
Tulihangaika kwa sababu kwa muda wa mwezi mzima mtoto akawa hawezi kutembea tena wala hawezi kufanya nini.
Kwa muda gani? Ndio.
Nikachukua vifaa vya kiroho tena. Nikaenda nikampaka.
Ndio.
Nimempaka siku moja tu.
Moja tu.
Moja tu. Asubuhi yake akaamka ni mzima.
Ni mzima.
Ni mzima kabisa.
Ungenyanyuka kanisa, nyanyuka tena, nyanyua tena mikono juu kwa Yesu. Kutanisha makofi makubwa. Piga tena shangwe za minaradi.
Na amekuja mpaka hapa akachukua na kadi.
Na amepona kabisa.
Amepona kabisa, ni mzima kabisa.
Shuhuda ya pili?
Shuhuda ya tatu.
Ya tatu ndio.
Shuhuda ya tatu, kuna vifaa hivi kuhani alisema tutapewa.
Alisemaje kwani? Zungumza kwanza.
Alisema kwamba kuna mtu atatokea tu atakupa zawadi ya aina yoyote.
Utapata mdhamini wa kukupa chochote unachotaka.
Chochote nataka.
Baada ya tangazo hilo?
Baada ya tangazo hilo nimeletewa hii simu mbili.
Simu mbili?
Simu mbili.
Hebu tuzione mama, tuzione, tuzione.
Kutoka India.
Simu mbili toka wapi?
Kutoka India, moja na moja Tanzania.
Kama unaona kwa macho yako ungepiga mikono mikubwa kwa Yesu. Hebu nyanyua tena hadi kunyanyua mikono. Chapa tena makofi makubwa.
Kwa hiyo zawadi zimetoka wapi? Moja
Moja imetoka India, nyingine imetoka Tanzania.
nyingine Tanzania hapa hapa.
Hapa hapa.
iPhone, unajua iPhone wewe?
Yes, yes, yes.
Macho mawili.
Yes.
Wewe unapambana na Wachina tu.
Hapo.
Wenzako wanapokea miujiza simu mbili. Kwa hiyo ni mama mwenye simu sasa hivi.
Yes, na ya kwangu ilikuwa
Wenye wivu wajinyonge, una uzee wako, unamiliki iPhone, simu ya maana kabisa. Hebu piga mikono tena.
Amina.
Na wewe pokea baraka, miujiza itendeke dabo dabo katika maisha yako.
Napokea.
Ruka juu, sema napokea.
Napokea.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mama mwenye simu zake
Hapo.
we na kiswaswadu hata makofi upigi. Roho mbaya itakuua. Inua mikono, piga makofi na wewe upokee baraka.
Amina. Yes.
Mama na uzee ana iPhone, ana masimu kama yote.
Amen.
We na usichana kiswaswadu wapi na wapi?
Yes.
Kaa vizuri na Yesu ya kutendekee mambo makubwa. Ruka juu, sema napokea.
Amina. Napokea ya Yesu Kristo na Mungu aliye hai.
Kwa damu ya nani? Jina la nani wewe?
Na Yesu Kristo na Mungu aliye hai.
Yesu akufanyie mambo makubwa.
Amina.
Piga tena mikono mizito zaidi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mariam Shabani.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja.
Twende.
Kila nikibeba ujauzito najifungua watoto wa kiume. Na watoto
Sasa unaitwa nani?
Mariam Shabani.
Mariam Shabani. Kwa hiyo ulikuwa unazaa, umeolewa na unazaa tu watoto wa kiume.
Ndio. Ndio. Na watoto wa kiume watatu na mimba mbili zimetoka watoto wa kiume.
Zote zikaharibika za watoto wa kiume.
Wawili, watatu wapo. Baada ya kukanyaga madhabahu hii tu kwenye maombi nashukuru nimepata mtoto wa kike huyu hapo.
Uliomba upewe mtoto wa kike.
Ndio.
Na Yesu amekujibu, amekupa mtoto wa kike.
Amina baba.
Yesu akufanyie unachokiomba katika jina la Yesu.
Amina.
Mkesha, mkesha, mkesha! Usihangaike kutafuta kivuko kuelekea mwaka 2024. Mwaka huu kipo Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo. Kuhani Musa Richard Mwacha wa ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni anakukaribisha katika mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka salama 2023 kuingia mwaka 2024 kwa kishindo. Mkesha wa kufunga matatizo yote sugu yaliyokusumbua mwaka 2023 na kufungulia yote mema ambayo unatamani ambatane na wewe mwaka 2024. Katika mkesha huu maalum, dini zote mnakaribishwa, madhehebu yote, watu wa itikadi mbalimbali mnakaribishwa. Watu wa makabila yote mnakaribishwa. Hata wewe usiye na dini wala dhehebu, Yesu Kristo hana upendeleo, unakaribishwa katika mkesha huu mkubwa maalum wa kuvuka mwaka. Kuhani Musa Richard Mwacha atakugusa kwa mkono wake mwenyewe na kukuombea. Pia andika maombi yako 12 ambayo unatamani Yesu akutendee, na kuhani atayaombea mwenyewe, nawe utauona utukufu wa Yesu Kristo. Namna ya kufika: panda magari yanayoenda Mbezi ama yanayotoka Mbezi, shukia kituo cha Kimara Temboni, sogea kwenye hiyo roundabout, nyenyua macho mbele, utaliona kanisa kubwa lenye ghorofa 3. Hapo utakuwa umefika. Kwa mawasiliano piga 0685 26 42 52 na 0784 98 01 27. Tafadhali na kusihi usivukie gizani, njoo nuruni, ngome ya Yesu Kristo, kwa mpako wa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Mwisho